Rais William Ruto kwa mara nyingine ameshikilia msimamo wake kuwa mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu utaendelea licha ya kesi iliyoko mahakamani kusitisha utozaji ushuru wake. Rais Ruto sasa akitaka wale waliopewa kandarasi ya ujenzi kuendelea na shughuli hizo na kutotishwa na kesi mahakamani. Chemutai Goin anaarifu.
Rais William Ruto alikuwa katika ziara kaunti ya Bungoma ambapo alifungua rasmi shule ya msingi ya Naitiri SA Township iliyofadhiliwa na wakfa wa M-Pesa. Baadaye alizindua ujenzi wa soko eneo hilo la Naitiri na Webuye. Katika eneo la Kanduyi, rais aliweka jiwe la msingi la ujenzi wa nyumba za bei nafuu, akisema japo kuna wale waliofika mahakamani kutaka usitishwe, mradi huo utaendelea.
The Constitution of Kenya, Section 25 of the Constitution of Kenya mandates me to explain if there is a problem, if we cannot raise money to do housing. We have a plan on how to raise money for housing. I have no explanation to give. This program must move forward for the benefit of millions of Kenyans across the country in terms of employment and in also making sure that ordinary Kenyans can also access affordable living.
Na huku baadhi ya wanakandarasi wakihofia kuwa huenda uamuzi wa mahakama ukaathiri shughuli zao, baadhi wakidaiwa kusitisha ujenzi wa nyumba hizo, rais aliwashusha hofu.
Contractors wote wanaofanya kazi kwa mambo ya affordable housing pamoja na vijana wote na wale wanafanya kazi katika mpango huu, karibu watu 130,000. Mimi nataka niwaambie waendelee kazini, kwa sababu hii mpango inaendelea mpaka pale tutamalizana na mambo kule kotini.
Ile vijana ambaye wataandikwa hapa, mafundi, watu ya mkono, watu ya stima, ni vijana wa hapa Bungoma hapa. Tumekubaliana contractor asilete watu hapa, si ndio? Contractor akuje na watu watatu peke yake, yeye mwenyewe, injinia wake na mtu ya kulipa watu.
Ile kitu tunawaambia vijana, muendelee kuwa watulivu na waaminifu kwa serikali, kwa sababu huyu rais wetu ni rais ambaye anaweka ahadi zake.
Na serikali ikiwa imeweka mikakati ya kuimarisha shirika la huduma kwa vijana NYS, rais alitangaza kuwa vijana hao sasa watapata nafasi kuhudumu katika vitengo vya usalama.
Kutoka sasa kwenda mbele, wale watu wote watakao wanaajiriwa jeshi 80% watatoka NYS. Wale watoto wa watu wa chini, wale watu wanaenda polisi 80% watakuwa wanatoka NYS. Wale watu wanaenda sijui KWS, Kenya Forest Service, sijui nini, hawa watu wote waende watoto wa Wakenya wengine. Mimi na hawa wadosi tutajipanga tu vile tunavyojua, lakini kazi ya jeshi, kazi ya polisi, kazi ya KWS, kazi ya Kenya Forest Service iende kwa watoto wa mahasla.
Na huku kesi hiyo ikisubiri kusikizwa, tayari kiongozi wa wachache Opiyo Wandayi amemwandikia Spika Wetangula waraka kutaka kurejeshwa pesa zao zilizokatwa kama ushuru wa nyumba. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.